Wakuu wa mikoa 11 iliyopo katika kanda ya magharibi na kanda ya ziwa pamoja na kamati zao za ulinzi na usalama wamekutana mkoani Kagera, lengo likiwa ni kushirikiana katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazohusu masuala ya ulinzi na usalama na kuweka mikakati kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo kwa kushirikiana pamoja kama mikoa jirani.
Tunapo compare notes na tunapofika mahali tunabadilishana kujua kama kuna watu ambao tunafikiri wanatusumbua, hasa hasa matatizo tunawapata hapa. Wakati mwingine tunapata masuala haya ya usalama barabarani, wakati mwingine magari kuvamiwa, lakini wakati mwingine kukuta watu ambao wanatoka nchi jirani ambao wanaingia katika mikoa yetu bila kufuata taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo haya yote tukikutana kwa pamoja, wanapokuja maafisa wa uhamiaji wa kwetu wanapokaa na wenzao na sisi wakuu wa mikoa ambao ndio wenye viti wa zile kamati za ulinzi na usalama, inakuwa ni rahisi sana kuweza kukabiliana na hali hiyo, kwa maana ya kudhibiti mipaka yetu. Sisi tulioko katika maeneo ya pembezoni tuna obligation na tunalo jukumu ya kulinda headquarter. Maana yake ni kwamba sisi sasa hivi makao yetu makuu ya nchi yamehamia Dodoma. Kwa hiyo tukiwa loose kidogo tu hapo, maana yake ni kwamba na mpaka kule kwenye center kutakuwa na matatizo. Kwa kazi yetu sisi katika maeneo mpakani haya ni kuhakikisha kwamba tunaweka ulinzi na usalama wa kutosha, kuwashirikisha wananchi wetu waweze kujua dhana hii ya ulinzi na usalama vizuri, na waweze kuwa wao ndio walinzi wetu wakubwa katika swala zima la kuhakikisha kwamba maeneo yetu ya mpakani hayavamiwi. Nilitoa mfano pale, nikasema mfano kitu kama kipindupindu katika maendeleo ya jamii. Kwa kawaida tunapojua kwamba kuna tatizo kwa mwenzetu au kuna hali fulani inayojitokeza kwa mwenzetu, akitupa taarifa mapema inakuwa ni rahisi sana kuchukua tahadhari. Kwa hiyo utakuta kwamba katika kukabiliana na tatizo kama la kipindupindu, kwa vile tunakuwa kila wakati tunakuwa tunakutana mara kwa mara na tunabuni njia za kuondokana na vitu kama kipindupindu, tunaweza tukazungumza katika vikao vyetu tukaelezana kwamba nichukua hatua gani, na tukichukua hatua zile tunafanya vizuri zaidi kuliko mmoja wetu akachukua hatua wengine hatukuchukua, au wengine wakachukua hatua mmoja wetu akachukua hatua, unaweza kukuta tunajikuta katika matatizo. Hivi sasa hivi tunavyozungumza katika eneo la kanda ya magharibi na kanda ya ziwa, tunashughulika na kilimo cha pamba. Katika kilimo cha pamba tumepata matatizo makubwa sana, hasa kupitia mbegu ambazo hazioti, viuatilifu ambavyo haviui wadudu, wadudu wanaota vitambi. Sasa tukishakaa wakuu wa mikoa wote tukaanza kukabiliana na hali hiyo, akienda Mara ujua atapata matatizo kwa sababu atakuta mkakati ni ule ule. Akienda Simiyu atakutana na hali ile. Akienda Shinyanga, akienda Tabora, akienda Kigoma, akienda Katavi, akienda Kagera atakutana na hali hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kukabiliana. Na sasa hivi tuko katika kampeni kali ya kuhakikisha kwamba tunalima kilimo cha pamba kizuri. Tunao maelekezo ya serikali, kwa hiyo tuna hakika kwamba tutafanya vizuri kwa sababu tutabadilishana mawazo na wataalamu wetu watakuwa wanakutana mara kwa mara kuzungumza na vitu vingine.
Tunapokutana kwenye vikao hivi tunajadiliana zile changamoto ambazo zinafanana hizi za ulinzi na usalama. Kuhusu masuala ya changamoto mbalimbali za uhamiaji haramu ya mifugo, ili swala tunalikabili vizuri na tumeanza kulishughulikia toka mapema mwaka huu. Tumeondosha mifugo mbalimbali iliyokuwa kwenye mapori ya akiba na misitu ya hifadhi. Tumeondosha karibu yote mifugo, imerudi ilikokuwa, na walikamatwa mifugo mbalimbali ambayo ilikuwa abandoned, iliachwa mifugo karibu 14,000, na yote hii imeshafikishwa kwenye mahakama na imetaifishwa. Kwa hiyo maeneo yetu sasa hivi ni salama kwa mifugo, hasa Kagera anasema. Swala la majambazi na masuala ya majangili, hao wote walikuwa wanajificha kwenye kichaka cha wafugaji, kwenye mapori. Kwa hiyo baada ya kuondoa hii mifugo yote, nikuta majambazi na majangili nao wote wameondoka. Kwa hiyo maeneo hayo sasa hivi ni salama. Kwa hiyo tumeachia sasa, baada ya kuondoa hiyo mifugo, sasa hivi wanyama wa mapori hawa wanaendelea sasa hivi.
Kwanza ambalo ni vizuri wakafahamu wakuu wa mikoa wote walioko hapa, sisi ni the most junior region, yaani sisi ni katoto kadogo kwenye hii mikoa tuliyokuja hapa. Kwa sehemu kubwa Tuseme sisi ni kakichuguu katikati ya milima Mount Meru na Kilimanjaro. Kwa hiyo sisi hasa hatukuwahi kuhudhuria mikutano, tumekuja leo purposely kujifunza. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapoteza confidence ya kwenda kwenye mikutano ya watu waliofanikiwa. Kwa hiyo tumekuja leo hasa kujifunza kwenye mambo ya uchumi. Lakini kwenye ulinzi na usalama tumefanya kazi kubwa. Nyewe mtakumbuka Simiyu imekuwa na historia ya mauaji mengi huko nyuma. Vikongwe, watu wenye ulemavu. Vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi kubwa. Tumetoka kwenye taswira ya matukio hata ya kihalifu kwenye vyombo vya habari. Kwenye uchumi sisi tuko hapa kama wanafunzi, na sehemu kubwa ya timu yetu ndio tumejitahidi kuja kwenye wakilishi mkubwa ili tujifunze wenzetu wamefanikiwaje.
Ile capacity ya kusema, kumwonea wivu mwenzako, kusema hawa wamefanikiwa hili, hawa wamefanikiwa. Kwa mfano leo tuna mada ambayo ni mada ya kipekee kabisa ya uzalishaji wa vanila. Sasa mimi naisubiri kwa hamu watu wa mkoa wa Kagera, Major General, mtakapokuja na mada ile, kwa sababu sio kwa sababu wanakuja na mada ya vanila, hapana, ila kwa sababu vanila ni zao geni Tanzania, lakini lina potential, lina nafasi, fursa kubwa sana. Sasa watakapokuja Kagera na mada kama hiyo, maana yake ni kwamba wanatuambia na nyinyi wengine, angalieni fursa zilizokuwepo huko kwenu. Sasa kwa mfano kama mimi tayari ni fikira yangu inayokuja hapo ni kwanza nataka niwe mzalishaji namba 1 wa pamba Tanzania. Sio kwa sababu wakulima wangu ni wengi sana wanaozalisha, hapana, ila kwa sababu nataka kuweka mafanikio ya sayansi na teknolojia katika uzalishaji wa pamba wa kisasa. Kwa hiyo mtakuwa wachache, lakini mtazalisha pamba nyingi. Lakini hapo hapo nataka kama watakavyofanya Kagera kwenye vanila, mimi nifanye kwenye kahawa. Kule Tarime tuna uzalishaji mkubwa sana wa kahawa na vanila na kadhalika. Uzalishaji mdogo mdogo, sorry. Lakini kwa sababu fursa iko pale na opportunity, nafasi iko pale. Unachosema sasa ni kwamba kwa mkutano huu unakuja kama vile unakuja kukodolea macho kwenye mtihani wa nani, unachungulia kwa mwenzako.
Sisi kama jeshi la polisi ambao jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba watu na mali zao wanakuwa salama, na kwa maana hiyo wakiwa salama, kwa maana shughuli zote za maendeleo zitakwenda vizuri, kwa sababu kila mtu ataweza kufanya shughuli yake vizuri bila kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo utakuwa na uzalishaji, na tukiwa na uzalishaji, basi kila mtu ataweza kufaidika na taifa litakwenda mbele, kwa sababu tunaamini kwamba usalama naweza kusema ni jambo la msingi kwa maisha ya binadamu, hata kwenye uchumi wa nchi. Nchi yote au sehemu yote pakiwa salama, pana utulivu, basi hata maendeleo yote au shughuli zote zinazohusu binadamu zitakwenda vizuri. Kwa hiyo tunakutana hapa, tunaongelea mambo mengi kama alivyozungumza mwenyekiti wa kikao hichi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Na sisi kwa upande huu wa kuhakikisha kwamba watu na mali zao wanakuwa salama, nao inatufaidisha kwa sababu ukiangalia katika ukanda huu wahalifu wana staili ambayo zinafanana, kwa sababu wahalifu wa Mwanza ndio wanaweza kuwa ni wahalifu wa Simiyu.
Mikoa inayojumuika katika mkutano huu wa ujirani mwema ni mkoa wa Mara, Kagera, Kigoma, Tabora, Simiyu, Shinyanga, Mwanza, Singida, Geita, Katavi na Rukwa.